Bernard Yusuf Petro, wewe ni mshabiki wa Simba wewe?
Yeah, mimi nashabikia Simba na naipenda Simba.
Kwa nini unaipenda Simba na leo umekuja kuishangilia hapa?
Simba naipenda kwa sababu inafanya vizuri, hata kama isipofanya vizuri, hata kama tukipigwa, uhakika ambao kwanza ushindi tunao, tuna ushindi mkubwa, uhakika wa kufunga tunao, hata kama tukidraw, hata kama tukisema kwamba tufungwe, sawa, ndo mechi zinavyoenda. Sio kwamba kwenye mechi kuna mawili, kuna kufungwa na kushinda, ambayo sisi tunaweza tukashinda au tukashindwa, ila uhakika sisi najua tutashinda kwenye uwanja CCM ambao tunacheza Simba na Ruvu Shooting.
Ndio.
Najua uhakika Barcelona ya Bongo ambayo tuna uhakika leo tunaua mtu, goli 4 zitapigwa hapa, 4 kwa bila.
Barcelona ya Bongo. Goli ngapi? Kwa bila katika uwanja wa CCM Kirumba. Maana wanasema leo dabi mnakutana Real Madrid ya Bongo pamoja na Barcelona. Kwani mnawezaje mkawafunga goli 4 zote?
Hilo kweli tunaweza, maana tuna striker kali. Kwanza tuna wachezaji ambao wana sifa nzuri, ambao kwamba kwanza mimi namwamini mchezaji mmoja,
Nani huyo?
kuna Kagere pale, mchezaji wangu ambao hachoki, ni mwanzo mwisho spidi ya kufa mtu.
Ndio.
Alafu uje niambie tunawezaje kufunga?
Ndio, lakini mpaka sasa hivi kwamba tunaona Simba washambuliaji wenu kwamba kasi yao ya kufunga kama imepungua tofauti na msimu uliopita.
Imepungua kwa sababu wametoka wachezaji wawili waliokuwa wana sifa kubwa. Kwanza walikuwa wana uwezo mkubwa, yaani tuseme kwenye pengo la Chama limeenda linazibika, ila kwa Miquissone bado sijaona bado.
Chama kaliziba nani na Miquissone kwa nini halijazibika mpaka sasa hivi?
Chama tuna wachezaji wa kama watatu ambayo wanapocheza wanatupa matumaini kwamba kwenye pengo la Chama litazibika, ila kwa Miquissone bado hamna hata mtu mmoja ambaye anaweza akatupa matumaini bado.
Wapo, lakini position yao kwa maana Peter Banda ameletwa pale ana kipaji.
Wapo, lakini ila bado Peter Banda bado.
Miquissone alikuwa anawazidi nini?
Miquissone kwanza alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anafurahi na watu. Kwanza hata kama akiumizwa alikuwa hapaswi kukasirika, yaani alikuwa anafurahisha, anacheza kwa mpira kwa kufurahisha, yaani anapiga mpira, anafunga magoli, wewe mwenyewe unasema ili goli limefungwa vipi?
Unashangaa.
Unashangaa. Sasa alafu ukija kuangalia walipomuuza bado sana.
Ndio, kuna tetesi kwamba Chama anaweza akarudi Simba. Kama unaikiwa hapa Chama, hapa Luis Jose Miquissone. Wewe ndo kocha, unamchagua nani?
Miquissone bora arudi Miquissone.
Lakini Chama ndo alikuwa kama star wa Simba kumzidi Miquissone.
Sawa alikuwa star, ila tunaangalia kwa mapenzi, kwa nani? Kwanza Miquissone alikuwa na kipaji. Miquissone alikuwa na kipaji ambapo Miquissone alikuwa akicheza, hata alikuwa akiwa pale bench akiingia uwanja, kwanza wanatupa matumaini sisi kwamba tunafunga, maana muda wote tunashinda, tunachukua alama tatu, tunakuwa fresh.
Muda wote mnashinda. Ndio.
Ila kwa sasa hivi tuna matumaini yapo, matumaini yapo.
Leo umesema sasa mnashinda hapa, nataka unitajie wachezaji ambao unawaamini wewe wanaweza kufunga magoli katika mchezo wa leo.
Hao kuna watu wanne ambao watafunga magoli hayo. Kuna Boko, kuna Peter Banda, kuna Kagere na Bernard Morrison.
BMC, alafu kama jina lake mnaendana hivi. Bernard, wewe unaitwa nani?
Bernard.
Na yeye ni Bernard. Una nini cha kumwambia hapa chako Bernard?
Mimi kitu cha kumwambia tunapenda ni mshauri aongeze bidii, aongeze kipaji, yaani asiwe kwamba anacheza mpira kwa kulashia, ili akicheza mpira kwa kulashia hata sisi washabiki tutajua tunaweza tukakuwa na pressure kwanza kubwa, tutakuwa na pressure kwanza. Naomba Simba tupunguze pressure tunapoingia uwanjani, yeah, ambapo tukishapunguza pressure najua Timu yetu kubwa.
Hapo unawaambia mashabiki wenzako sasa. Waambie wanakusikia.
Najua tukiingia uwanjani na pressure, najua hatutatoboa. Ila na uhakika tukiingia bila pressure tunacheza mpira kwa amani sana. Yaani tuwe na utulivu mkubwa, tunapopata nafasi tuzitumie vizuri, sio tuanze tupate nafasi nzuri tuanze kuziboronga kama Chama.
Shukrani sana Bernard.